Kwenye ule upenyo kwenye kuruka hivi, bahati mbaya nikawa shati ikawa imedaka fulana. Basi hivyo ikawa inaniendesha kwa sababu wakati natembea ikanipushi nikaingia chini. Yaani naingia kwenye uvungu wa treni, kitu cha kwanza kukatika ulikopo mguu ambaye hapa nimevua mguu wa bandia. Kwa wakati nashika mguu kaja mkono ambaye ndio kwenye bega ambao limekatika, lakini wakati namalizia kushika mara mwisho ndio ikaja ikakata mkono. Lakini kipindi hicho ilikuwa ikiendelea kuniburuza sana mule chini. Kwa hiyo kilichosaidia zaidi ni kwamba mabewa yale yalikuwa madogo sana. Yaani mabewa yalikuwa so mengi sana kama kwenye 10 na 20 na hivi. Kwa hiyo akawa amesaki, kama ingekuwa kama mengi sana basi naamini mpaka sasa hivi nisingekuwa hai na watu wananchi wa Tanzania wenzangu msingeweza kuniona katika hali kama hii.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, Global TV iko hapa Kibaha kwa Matias na imekuja kuonana na kijana Mohamed Ali. Tuko hapa tutaenda kuzungumza naye maisha yalivyokuwa mpaka hivi sasa, na kipindi hicho alichokuwa alichogongwa alikuwa na umri wa miaka 8 tu. Sasa kuna vitu ambavyo anapitia akiwa kama kijana ambaye anatafuta na yeye sasa aweze kusimama kama vijana wengine na maisha mengine kuendelea. Ungana na mimi Mela Mtema, nyuma ya kamera niko naye Simon Ezekiel. Habari Mohamed?
Salama tu, sijui nanyi huko.
Hatujambo. Ningependa kwanza ujitambulishe majina yako yote alafu kisha tuendelee.
Kwa majina naitwa Mohamed Ali Bane, ni mzao wa Kibaha, mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibaha.
Kabla ya kuendelea mbele zaidi ningependa kidogo utoe historia yako kwa ufupi, nini ambacho kilikupata mpaka kuweza kupoteza mikono miwili pamoja na mguu mmoja?
Kwanza kabisa nilizaliwa mzima kabisa. Nilipata ajali. Chanzo cha kupata ajali ama kupata ulemavu ilikuwa ni ajali ya treni ambaye ilitokea 2005 nikiwa na miaka 8. Nikiwa na kishule pia nikiwa darasa la pili. Kwa hiyo wakati tunavuka kwenye treni ile tunaenda upande wa pili, tulikuwa tumepita pale katikati kwenye maungio kati ya behewa na behewa. Kwa hiyo kwenye kuruka ile wenzangu wote wakawa wameruka, mimi sasa nikawa mwisho, ilikuwa Ijumaa. Kwa muda wa kuruka, bahati mbaya nataka kuruka hivi ndo shati ikawa ile shati la shule lile likawa limedaka kwenye yale maungio, kuna kidude fulani hivi kama maungio hivi, ikawa limenasa pale. Sasa kwenye kutoka hivi ikawa kidogo shida. Unaona, ikawa shida, afu kule taa zilikuwa zimewaka, kwa hiyo ilibidi, kwa hiyo kule kwa ile treni ilivyokuwa inaenda ule ajui kama huku kuna mtu chini. Ya, kwa hiyo ndo hivyo.
Okay. Kwa hiyo ikaja ikakugonga.
Ikaja ikanigonga, ikanidondosha chini, ikaniingiza kati. Baada ya hapo ikaanza na kwanza kabisa ikaanza na mguu. Niliposhika mguu, nimeanza mguu. Niliposhika mguu na mkono huku wa kulia, ikaja ikakata mkono. Niliposhika mkono nataka kushika huku, ikaja ikashika mkono. Kwa hiyo pale pale ikawa nimezimia pale pale.
Kwa hiyo hukujua tena kinachoendelea.
Sikujua tena kinachoendelea.
Alafu baada hapo nikatokea sasa ukaenda hospitali gani au wazazi walipopata taarifa ilikuwaje?
Baada ya hapo kwa nilivyozinduka sasa, baada katika mazungumzo ya wazazi wanasema kwa sababu damu zilikuwa zimetoka nyingi sana na pia nyama nyama zilikuwa nyingi pale kwenye reli. Kwa wazazi wakasema wao walikuwa, kwa sababu walikuwa wamekuja kupata taarifa, wengine walikuwa wako shamba, wengine wako visimani. Mama alipopata taarifa alizimia. Alizimia wakati uko hai kipindi hicho mamangu alizimia. Alipofika pale akamwambia bwana, mtoto wako amepata ajali. Mbona mimi nimemwacha vizuri na natoka nyumbani, akaenda shule, nimemvisha nguo vizuri, anasema ndio hivyo kapata ajali. Wakaja pale, walikuwa waamini, wamefika pale wamekuta watu wamejaa, akaanza kulia. Baada ya kuniona na mimi tena pale ndo napapalika, nilikuwa naomba maji, muda mwingi sana nilikuwa naomba maji. Kwa hiyo nilikuwa naomba maji, afu ile treni ilikuwa tayari ishaondoka tayari kwenye lile eneo la pale.
Kwa ina maana pale mkono, mguu ni pale pale vilikatika, pale pale vilitenganishwa.
Vilikuwa vinarukaruka pembeni, vilikuwa vinarukaruka, yani vishakatika kwa sababu damu si bado ilikuwa inatembea. Kwa hiyo vikawa vinarukaruka pembeni. Mkono ule, mguu ukawa unarukaruka kwa pembeni kabisa.
Kwa hiyo ulienda kupata matibabu kwenye hospitali gani?
Nilipatiwa matibabu kwenye hospitali, manake nilipelekwa hospitali moja hapa Tumbi, wakawa wamesema hawawezi. Nilivyotoka hapa Tumbi nikapelekwa hospitali Kabla hii Mloganzila haijafika nikapelekwa moja kwa moja Muhimbili, akasema huyu inabidi moja kwa moja aende Muhimbili, kwa huku mkoa wa Pwani hatumuwezi kumtibia. Kwa hiyo nikaenda Muhimbili, ilikuwa ile ile siku ile ile ilibidi niende Muhimbili. Nilipofika kule Muhimbili basi wakawa wamenipokea, maana nilikuwa kwenye mkeka hivi. Kwa hiyo wakawa wameniviringita kwenye mkeka, maana damu zilikuwa zinatoka nyingi sana, yani nyingi nyingi sana. Kwa hiyo wakameweka kwenye mkeka. Tulipofika pale mkeka ule wakawa wameutoa, wakanitoa wakanipokea haraka haraka pale mapokezi. Baada ya pale nikaingizwa theater ambaye sasa hivi wanapaita kule Moi. Nikaingizwa theater kule, nimerekebishwa rekebishwa. Nilikuwa nimeumia kwa sababu ilikuwa inaniburuza kama hizi alama hizi kwenye kichwa huku kichwani. Kwa ndo hivyo. Kwa hiyo
Na ulikaa Muhimbili kwa muda gani ukaweza kupata haueni angalau ukapona na kurudi kwenye hali yako ya kawaida?
nilikaa Muhimbili 2005, nimekuja kutoka 2006, tufanye ndo na saba, sababu nimetoka 2006 mwishoni mwezi wa 12.
Kwa ina maana ulikaa Muhimbili miaka miwili kasoro.
Miaka miwili kasoro. Nilikaa Muhimbili miaka miwili kasoro, na mpaka leo nikaenda kuchukua vidonge vile vya mifupa, naenda nachukua, najulikana kwa baadhi ya madokta wale wa zamani. Kwa hiyo nikienda nachukua vidonge vya kuzuia mifupa isiumie, vidonge vya kwa mfano kama mguu huu kwa mfano kama mguu huu una chuma ambacho kimezuia kuchini, ndio ambacho kimepita hivi, maana hapa palingofoka kote. Kwa hiyo ina maana hichi hapa hichi chuma hichi.
Kwa hiyo kitu hicho hapo ni chuma.
Hichi hapa chote wamewekea kama ngao, madi huku papa stroke.
Kwa hiyo kumbe ukitembea wewe sasa unapotembelea hivyo goti na maana unatembelea chuma.
Natembelea mfupa upo kwa juu kwa hapa. Kwa hapa kama vile wamewekea ndo hii hichi, wamewekea kuanzia hapa. Sio unaona kama hapa inakuwa songozi yake. Kwa hapa wamewekea. Kwa hapo ila siumii na kwa nishazoea.
Umii ukiwa unatembea.
Nishazoea, yani hapo nishazoea.
Haya, sasa baada ya hapo, na maana ulikuwa la pili, uliweza kuendelea na masomo?
Nilisimama na masomo.
Baada yani ya kupona uliweza kurudi shule?
Nilivyopona ilibidi nirudi shule. Nilirudi shule ilikuwa 2000 na nirudi darasa la pili ilikuwa 2011, 2020, ilikuwa 2011. Nikaanza jeshi la wokovu pale, The Salvation Army iko Mgulani, nikaanza darasa la pili. Nikaanza nilianza la kwanza baada ya kwa sababu akili zilikuwa zimepotea. Baada ya akili zilipoanza kurudi, hii mwaka ule ule kwa tulivyofanya mtihani wa mwezi wa 6 ule, wakawa wamenirusha darasa, nikawa darasa la pili. Kwa hiyo nilianza shule darasa la pili rasmi 2021, 2011. Ambayo nimemaliza elimu yangu ya msingi 2016, ilikuwa 2016. Baada ya hapo kumaliza elimu yangu ya msingi, matokeo yakatoka vizuri, nikafaulu kwenda shule ya sekondari ya Pugu, Pugu Boys pale, Pugu Sekondari, maana kuna Pugu Station na Pugu Sekondari. Pugu Boys kwa nimepangiwa pale. Nikasoma pale 2017 nikaanza form 1 mpaka 2020 nikafanikiwa kuhitimu elimu yangu ya sekondari kwa elimu ya sekondari.
Kwa hiyo baada ya hapo kumaliza elimu sekondari ndio ikawa ni mwisho.
Ikawa ni mwisho, lakini nilifaulu pia. Nilifaulu kwenda, maana nilifaulu kwenda 5 na 6, lakini kwa kipindi chetu sisi ulikuwa unalipia. Kipindi chetu ulikuwa unalipia. Kwa kidogo ikawa ngumu, lakini nilipataga mtu ndo hawa kwenye naniliu kwenye watu ambaye alisema hajatolea atanisomesha. Nika apply chuo kimoja kipo Uhasibu pale TIA pale. Kwa nika apply pale, nikaanza, ilibidi sasa nianze ngazi ya certificate sasa. Nikasoma certificate 2021, 2022, nikasoma certificate mwaka mmoja, diploma 1 mwaka mmoja, ambaye nimemaliza rasmi kumaliza elimu yangu ya chuo ilikuwa 2023. Hapo sasa ndo nimemaliza rasmi diploma 2.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa umemaliza, lakini kazi hapo.
Kazi bado. Kazi ndo mtihani kwa sababu mimi nimesoma HR Human Resource Management. Ya, ndio hiyo ambayo nimesomea kwa TIA pale Uhasibu. Na nimefanya field pia, tulifanyaga field, nakumbuka chuo pale kuna mkuu wa department ya HR anaitwa Mr. Shagama, ananifahamu. Kwa hivyo, kwa hiyo tumefanya, lakini sasa kupata ajira ndo mtihani, unapeleka sehemu document kama hivi HR inakuwa yani mitihani juu ya mitihani, kutokana na changamoto pia ule ulemavu unakuwa unachangia.
Kwa hiyo unakuta kama ukitaka kuomba kazi labda sehemu unaenda una vigezo, lakini kutokana na ulemavu uliokuwa nao inakuwa ni ngumu kupata kazi.
Inakuwa ni ngumu kupata kazi, inakuwa ni ngumu kwa sababu mtu anakuuliza kompyuta natumiaje, na mimi natumia vizuri.
Sasa yani hivyo nakuwa nawaelekeza na interview zote nafanya. Bahati nzuri interview ni tunafanya vizuri na tuna yani najiamini kwamba interview naifanya vizuri ya plaque ya theory, lakini kupita ndio inakuwa ngumu. Kwa mpaka leo hii tangia 2023 mpaka saizi 24 mpaka saizi 25 nipo tu, nipo. Kwa sasa hivi nimerudi, niko Kibaha hapa kwa Matias, nasoma la kwanza Global TV kuja kunishoot, na washukuru sana. Kwa sasa hivi niko hapa.
Na sasa hivi maisha yakoje? Kwa maana kwamba sasa kazi hauna na unaishi peke yako na hali kama hiyo, na kweli tumekukuta katika nyumba ambayo kwa kweli hata mtu hivi unaweza ukajiuliza huyu mtu anaishije. Maisha yakoje na unafanya nini sasa kujikimu na maisha yako ya kila siku? Kuna kula, kuna kuvaa, kuna kulipa kodi. Kwanza hapo unalipa kodi kiasi gani?
Hapa kodi yake 15,000 kwa mwezi. Kwa mwezi 15,000. Na kwa sababu mimi nilivyoingia hapa nimeingia kwa sababu nimekuja hapa sasa hivi mwezi wangu wa tatu niko hapa. Na mwezi wa tatu kwa sababu kuna kipindi nilikuwa skagi hapa. Lakini baada ya maisha ya shamba yamekuwa magumu, nirudi Kibaha mjini. Kwa hiyo niko hapa nalipia kodi 15,000. Kwa hiyo naishi, maisha ni magumu kwa sababu sina kazi, lakini napambana hivyo hivyo, yani hivyo hivyo, huyu kakupa 5,000, huyu hivyo, yani maisha yanakuwa yanaenda.
Kwa hiyo kumbe unakuwa unalipa tu 15,000 kila mwezi.
Kila mwezi 15,000. Kwa sababu hii ya tofali sema ni akiza lakini haina umeme. Kwa hiyo unalipa 15,000.
Kwa hiyo maisha ni kwamba labda utaenda pale stendi, mtu atakuona atakupa hela. Yaani kama umeingia kama labda naomba naomba hivi, na wakati unaweza kuwa na
Ilivyo, lakini mara nyingi sana kwa mfano nikiga stand pale unakuta mimi mpaka debe na nilikuwa napiga. Kwa hiyo unakuta konda hivi bwana 500, baada ya kukupa 500 anakupa 1000. Kwa maisha yanakuwa yanaenda hivyo. Na ndo maana yani hivyo hayo ndo maisha, yani ndo maisha kwa sasa hivi ndo ambaye ninayaishi hivyo.
Basi Muhammad, unajua hapa watu wanakuangalia, watu wanakusikia, lakini pia kuna watu ambao wana taasisi, wana maofisi, wana vitu vingi ambavyo wewe umevisomea. Labda ukazungumza nao, inawezekana wakaona labda ni mlemavu hawezi kufanya, kumbe wewe unaweza ukafanya kila kitu.
Ni kweli na naweza, nimesoma HR, Human Resource Management, naielewa vizuri. Niko vizuri kwenye sekta zote, kwenye basic, kwenye psychology nimesoma, public relation nimesoma. Kwa hiyo ni vitu ambavyo navijua, yani navijua vyote, kina personality yote na yani vitu vyote navijua. Kwa hiyo kikubwa ni kama kuna taasisi yoyote ya aidha ya serikali ama ya mtu binafsi, na tumai kipindi cha hata pia Mheshimiwa Rais Dr. Mama Samia Suluhu Hassan atakuwa anakiangalia support yake na nahitaji pia, yani msaada wao kunipatia ajira, kwa sababu siri pekee ya mimi kufanikiwa ni kupata ajira kwenye taasisi yoyote ili nipate kujikimu na maisha. Niondokane na maisha haya ya umaskini ambayo ya taabu kama hivi.
Na pia ndani tumeona kwamba unalala chini, na mimi nimeona kama Muhammad umeamua kwamba jitoe mwanga, acha nipambane.
Nimeamua nipambane, ndio maana unaona mkeka mpya ule nimenunua na madumu yangu kama hivi na ndoo yangu. Nimeamua sasa yani nipambane sasa na maisha, yani nipambane kwa sababu nikisema niende nyumbani kule nyumbani ni kijijini na kazi za kule bodaboda, au unakuta bodaboda labda michanga ile kwa hiyo kupiga mawe. Sasa mimi kupiga mawe siwezi. Kwa hiyo nikatoka kule nikaja kwa Matias ndo napambana sasa hivi, lakini huku nashukuru Mungu kidogo kula 1000 moja, 1500 napata.
Na nyumbani kule wako nani? Kuna ndugu zako wengine wapo? Labda kuna kaka zako, kuna dada zako.
Kule kuna dada yangu mmoja anaitwa Amina Bane na mzee wangu, mzee alikuwepo, lakini kwa sababu ya hali, yani kifupi alinikataa, yani nisiongee uongo. Ya alinikataa, lakini mwishoni akaja akanikubali, lakini anakuja kunikubali wakati nishafika chuo tayari. Nakumbuka alikuja kwenye mahafali yangu mimi. Lakini mwanzoni wakati marehemu mama yupo, mimi nilikuwa mtoto wa mama. Kwa hiyo mama ndo alikuwa
Kwa nini alikuwa vile ulivyopata tu ile ajali katika ile hali, na alikuwa anakaa vizuri nyumbani?
alikuwa anakaa vizuri. Baada ya hapo akapata mwanamke mwingine, mama akamwacha. Kwa hiyo mimi nikawa nakaa na mama. Nimekaa naye, mama kaja kufariki 2020, ya mama kaja kufa 2018, mimi niko form 2 2018, tushamaliza form 2. Naona ndo mama anafariki. Alikuwa na ugonjwa wa yani pressure ndio ilomuua, pressure.
Na pressure alipata wakati umepata ajali.
Wakati mimi nimepata ajali mshtuko, alikuwa akawa na pressure muda mwingi, muda mwingine alikuwa akiniona analia. Yani pressure yani kama Yani naona kama vile haamini kitu kilichotokea. Kwa hiyo kuna muda mwingine anaweza akakaa hivi mawazo, alikuwa na mawazo kuhusu mimi, alikuwa ananiwazia kwa mwanangu ataishije na nini hivi.
Kwa hiyo baba alikuja kufika mahafali ya kidato cha nne ndo alikuja sasa.
Ndo alikuja Ipugu sekondari, ndo alikuja
Ndo mara ya kwanza kukubali wewe ni mtoto wake.
mara kwanza kubali kama mtoto wangu, lakini kutokea hapo alikuwa haji mpaka namaliza naanza la pili mpaka namaliza la saba hakujaga. Lakini nilipofika form 4, elimu yangu form 4 ndo baba alikuja kuniangalia.
Wakati huo mama alikuwa ameshatangulia mbele zake ya kuweza kunani.
Mama alikuwa kashatangulia mbele zake. Baadhi tu wa ndugu wengine upande wa kikeni walikuja, kaka zangu walikuja, mama zangu wadogo walikuja kuniletea tahadhari, kwa sababu tulipomaliza pale, kwa sababu upande wa ndugu muda tunachukua cheti, ndugu alikuja upande wa kike, upande wa kike ndo alokuja wengi kuliko wa kiume.
Haya Mohamed, sasa mi naona watu wanakusikia, wenye makampuni, serikali. Kuna watu sasa hivi serikali inatoa sana kipaumbele hasa kwa watu walemavu, wanawapa nafasi. Kuna sehemu, kuna vitu vingi ambavyo serikali ina thamini sana watu walemavu. Kwa hiyo ningetamani utaje namba yako ya simu ili basi mtu yote anaweza kawa na kazi, kwa sababu umesema kompyuta anaweza kutumia vizuri na kila kitu umejifunza huko vizuri. Kwa hiyo labda ungetaja namba zako za simu
Namba zangu za simu natumia Yasi Baimisi jina 06 06 72 37 26 99 mwisho.
na jina linatokea.
Hilo linatokea Mohamed Ali Bana, jina la kwangu. Hata mtu akinipigia napatikana kwa yani napatikana na simu muda wote na kwa na mimi mwenyewe na.
Basi mwisho, Mohamed, zungumza na watu ambao wanaokuangalia. Kuna wengine ambao tayari wana kazi, kuna serikali, kuna mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu anasikiza na anatoa nafasi sana kwa walemavu. Kwa hiyo unaweza ukazungumza naye, ukaweza kuzungumza na serikali, ukaweza kuzungumza na wadau mbalimbali, wanaweza wakakupatia nafasi. Lakini kuna wengine ambao wanaweza kukusaidia, kwa sababu hata hivyo tulivyokuona hali unayokaa nayo sio mazingira rafiki.
Kwanza nishukuru sana dada yangu, Mungu akubariki sana kwa kuja na kutoka Dar es Salaam mpaka huko Kibaha. Mimi ninachoomba ndugu wa Tanzania ama ndugu wananchi wa Tanzania, na akiwemo rais wetu mpendwa Dr. Mama Samia Suluhu Hassan na uongozi wake wote. Kikubwa nikipata kazi nitashukuru sana, lakini pia kama utanipatia ajira nitashukuru, lakini pia kama utanisaidia makazi naona nitashukuru pia, kwa sababu kwa sasa hivi kama mnavyoona nalalia mkeka na kwenye mguu kama hivi kuna chuma lakini hakisumbui kama hivi unaona. Lakini pia kwenye swala zima la kulala kama mnavyoona niko hapa chumba hichi ndo ninachokaa kwenye mazingira ya kodi. Muda mwingine na kwenye swala la kodi kuna muda pia napitia changamoto, muda mwingine nakuwa namwambia na kuwa naelewa, lakini kuna muda mwingine kodi inapozidi inakuwa kidogo mtihani. Kwa hiyo naomba ndugu wananchi mpate kunichangia, mnisaidie mimi kijana Mohamed, lakini pia na viongozi wote wa serikali, wa taasisi binafsi, naombeni sana msaada wenu, mashehe, mapadri, dini zote, na ombeni sana msaada wenu mpate kunisaidia. Ni Mtanzania mwenzenu ambaye nilikuwa kama nyinyi wazima, lakini mipango ya Mungu mwenyewe ndo kapanga niwe hivi. Basi nashukuru nishakubaliana na hali yangu. Kwa kikubwa naombeni sana support yenu na msaada wenu pia.
Asante sana Muhammad na pole sana.
Shapoa.
Umesema kwamba kuna kama mtu mwingine anaweza kufanya nini?
Chengine pia kama kuna mtu ambaye anaweza kujitolea kunisaidia vifaa vya kompyuta vile, yani niwe kama, kwa sababu pale stendi nafasi, kwa sababu nimeambiwa nafasi ipo, naweza nikakaa pale stendi na kuwa naingiza ingiza nyimbo. Kwa ndo hivyo. Kwa kama nitapata kompyuta pia, kwa sababu nimesomea, kwa najua kila kitu, najua flash, yani kila kitu najua. Kwa nakuwa naingiza nyimbo na kuwa napata 100 200 mara kuanza kuniingizia kipato kidogo, kwa sababu huku nasikilizia masuala ya kazi, huku nasubiri kazi, lakini huku kidogo naweza yani kwamba nisiwe tena tegemezi, nisiwe tena napiga debe au labda namwambia mtu sahihi kitu fulani. Kwa hata nikiwa pale mtu anakuja namuingizia nyimbo, anakuwa anatoa nyimbo moja naingiza 300, naona movie 500, kwa mambo yanakuwa hivyo. Vifaa vyake vinauzwa kwa yote, aidha kama mtu aidha atanitumia labda atanunulia ataniletea, itakuwa vizuri zaidi.
Kompyuta ile, kompyuta kama kompyuta, yani kompyuta inakuwa na kioo chake hivyo.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, wanasema kwamba kabla hujafa hujaumbika. Tatizo lilompata Muhammad linaweza likampata mtu yoyote kwa wakati wowote, kwa sababu yeye mwenyewe hakupanga, ilitokea tu. Basi nachokuomba wewe kama ni mdau, mtu una kampuni, serikali ina uwezo wa kuweza kumpa ajira au kumwajiri kwa namna yoyote, basi Muhammad yuko tayari kwa sababu amesomea na ana elimu. Na pia ameomba kama kuna mtu ambaye anaweza akamsaidia vifaa vya kompyuta, kwa sababu ana uwezo wa kukaa kama library, akaweka nyimbo, akamuingizia watu hizi movie na nini, ni kitu ambacho anakifahamu kuliko kusimama barabarani kuomba au kuonekana ni ombaomba, na wakati amesoma na anaweza akafanya kazi yoyote. Basi mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa naye Simon Ezekiel. Endelea kutizama Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.